Na pia kabla sijamwita Mheshimiwa Salome, waheshimiwa wabunge, zamani utaratibu haukuwa huu wa kwenda law school. Hii hapa inavyoonyesha kwamba Chief Justice atatengeneza kanuni za namna ya kuendesha hili jambo. Mimi naamini litaenda vizuri tu, maana kabla ya hapo watu tulikuwa tunaenda huko huko kwa huyo Chief Justice. Kwa hiyo wengine hatukwenda law school, hawa junior officers ndo kidogo mambo yamewapata. Mheshimiwa Salome Makamba.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hayo maneno mazuri aliyoyaelezea Mheshimiwa Susan Lyimo, mimi nilikuwa kwanza napata tabu maneno anayotumia, yani Chief Justice AG, kwa nini haoni ubaguzi kwenye kifungu hiki? Yani napata tabu kwa nini halioni, kwa sababu mimi ninaliona na labda nilielezee, tutafika wote kwenye page moja. Kwanza amesoma, sina hiyo section anayosoma ya definition ya nani anaenda law school, lakini yeye mwenyewe amesema wazi mtu anaye desire ku practice kama advocate. Kwa hiyo it is not an automated process kwamba kwa sababu umeserve as a senior state attorney you will be an advocate, ni mpaka udesire. Na kwenye marekebisho ya sheria wameandika vizuri ni upon application, mpaka mtu aombe. Kwa hiyo naweza nikawa senior state attorney au naweza nikawa judge, lakini sitaki kuwa advocate. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, hao walioko kwenye public servant sio automatic wataenda kuwa mawakili, wataomba. Na ndio maana nasema kwanza serikali imeshindwa kuwaajiri wanasheria wote. Mtu anaamua kwenda kuvolunteer TAMWA au TAWLA au kwenye institution nyingine ambayo inafanya kazi za sheria for 10 years, anafanya ile kazi, anatamani awe wakili, lakini the law school system anaweza kuwa exempted na anafanya kazi iliyotukuka. Sasa kwa nini asipewe nafasi ya kuomba kupitia Chief Justice badala ya kwenda law school, sababu amefanya kazi muda mrefu, aombe awe admitted kwenye roll? Sasa ukakasi uko wapi kwamba
Asante Mheshimiwa. Asante sana. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninatumaini nilieleza vizuri kabisa kwamba jambo la exemption sio jipya, lipo kwenye sheria ya sasa ya mawakili na imetolewa vizuri kabisa kwamba exemption inaweza kutolewa katika mazingira fulani fulani kama yalivyotajwa kwenye sheria ile. Nikamwambia sasa hii ilihitaji kuwa harmonized na sheria ya shule ya sheria, kwa sababu huwezi tu ukatoa nafasi huko kwenye kuexempt kwenye yale masharti yote yanayotakiwa, halafu usifanye exemption kwenye sheria ya Law School of Tanzania. Kwa hiyo kama nilivyosema, jambo la kwanza ilikuwa ni kuharmonize hizi sheria mbili, lakini nadhani mambo mengine anayoyauliza nilikushatoa maelezo tayari nilipokuwa na hitimisha hoja yangu, na si kwa interest of time sioni kama ni lazima sana kuyarudia. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Makamba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba tu uhoji bunge lako ili ingie kwenye rekodi. Mimi napendekeza clause ya 40 ya muswada, clause ndogo ya 3, pamoja na hawa public servant, pamoja na public tuongeze private. Na nimeweka very clear kwenye amendment yangu hapo. Waongeze private practicing lawyers nao wapate fursa kama wanataka kuwa admitted waombe exemption ya Chief Justice kama ambavyo private wanafanya na kama ambavyo public wanafanya. Na msingi wangu ni mdogo tu, serikali haiwezi kuajiri watu wote. Wapo watu wanafanya kazi nzuri na wako kwenye institution za private. Kama serikali haiwezi kuwa track, that is another problem. Watafute njia nzuri ya kuwa track hawa watu, na uzuri inafanyika kwa Chief Justice. Hawa watu wanakwenda kwa Chief Justice na Chief Justice anawaona, kwa hiyo wapate hiyo privilege ya kuomba.
Mheshimiwa Salome, Mheshimiwa Salome, Mheshimiwa Salome, Mheshimiwa Salome, kwenye maelezo Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali ameeleza ni mazingira gani huyu unayesema yuko kwenye private practicing atajikuta mahakamani wakati yeye sio wakili, kwa sababu huyu mwingine anaenda mahakamani kwa sababu ya ile nafasi alionayo. Huyu mwingine anaendaje mahakamani wakati yeye sio, ama kwa kwenda kuhudhuria, kwa kunibebea mimi brief ambaye mimi ni wakili?
Mheshimiwa Naibu Spika, kazi za wanasheria ni nyingi, sio mpaka uende mahakamani.
Kazi za
Tunaongelea, ngoja ngoja, kuna hata legal researchers hao wapo wengi. Tunaongelea za wakili, na hata hapa tunamu exempt kwa sababu anataka kwenda kuwa wakili. Tunaongelea za wakili.
Na, ndo nasema Mheshimiwa Naibu Spika, wapo wanasheria ambao sio mawakili wanatamani kuwa mawakili, lakini kwa sababu mfumo wa serikali hawako kwenye mfumo wa serikali wanakosa hii privilege ya kuwa mawakili. Kwa hiyo iwekwe test.
Twende hapo hapo, umesema wanatamani, wakisha tamani lazima waende law school, ndo kifungu kinavyosema.
Mheshimiwa Naibu Spika, vivyo hivyo hiyo the same thinking hebu iweke kwa huyo jaji unayemtetea hapa au hakimu unayemtetea hapa, ambaye kama ni public servant amefanya kazi na anatamani kuwa wakili, kwa nini naye asiende law school? Hii unawa subject mawakili wa private peke yao, wanasheria wa private, basi na huyo jaji naye aende law school na huyo hakimu naye aende law school.
Waheshimiwa wabunge, ngoja ngoja twende vizuri. Umeeleweka Mheshimiwa Salome? Umeeleweka?
Lakini the fact kwamba you work in the government haiwezi kuwa considered kwamba ndio wewe ndio unajua sana na unaweza kuwa wakili.
Waheshimiwa wabunge, tuwe tunafuatilia haya maelezo kwa sababu ni muhimu, yanakaa kwenye kumbukumbu rasmi za bunge letu. Ni muhimu kufuatilia maelezo yanapotolewa. Na pia tusifikiri tu kwamba ni yani tunajizungumzia sisi. Tuzungumzie wewe utakayekuwa siku unatakiwa kutetewa na wakili ambaye sasa hivi hapa tunataka kumweka kwenye mfumo na hana ajualo. Haya, jamani, Mheshimiwa Salome, bunge huwa linaamua kwa kuhoji na ndicho kitakachofanywa sasa.